Kumbe tunatakiwa tuwe watii mbele za Bwana. Hata sadaka zetu tunapozitoa ili zipate hizi dhabihu tunazozitoa ili zipate majibu, Mungu aturudishie majibu yetu. Tunatakiwa sisi tuwe waaminifu. Tusipende kutoa sadaka kwa ajili ya wanadamu. Biblia inasema utapokea thawabu ya wanadamu. Unatoa sadaka kwa ajili ya sifa. Umegundua kwamba umetenda dhambi, labda mzee wa kanisa kakuona, labda mchungaji kakuona, kwa hiyo unatengeneza mazingira ili yule mchungaji asiweze kukusema, asiweze kukukemea. Kwa hiyo unachokifanya, unaandaa sadaka na kitambaa chako cha suti na kitenge cha mama. Ukifika pale una sukari kilo 25, una ngano. Hivi atasemea wapi? Ni lazima wale wachungaji ambao wa mishahara hapo anafunika kabisa. Kumbe anazidi kukua we kiroho. Lisome neno la Bwana. Linasema ukisikiliza, linasema ukifata, linasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa hiyo wewe unaenda kufukia ili usikemewe, kumbe unazidi kuoza. Ni bora ukakemewa na ukaingia toba ili uendelee kutembea katika roho ya kweli, ile anayesema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kama utakuwa mtu maisha yako ya kona kona ya wokovu, mpendwa, sikia laana ambazo anazitamka. Hapa nimekutamkia kwa yule mtu ambaye anatii. Anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa yule mtii nimekuambia habari za kwamba anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa ng'ombe wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako. Vyote hivyo unaambiwa kwamba utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia.